Sio mimi. Sio, sio mimi. Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi.
Kumbe sio mbali sana eh?
Ndiyo, hata sio mbali.
Kwema lakini.
Kwema mama, shikamoo.
Marahaba. Sasa mwanangu, nisikupotezee muda. Hichi ndio kile kiasi nilichokiandaa kwa ajili ya matibabu ya Ashi. Sasa mwanangu, naomba msaada wako. Manake mimi sina ndugu wengi hapa Dar. Chengine Emedi ameshasafiri kikazi. Sina ndugu yoyote hapa.
Kwanza shika mama Ashi. Alafu pia kuna jambo nataka nikushauri.
Jambo gani tena mwanangu?
Mama, hili jambo la kishirikina. Mimi kuna sheni namjua. Unaonaje kwanza tukaenda kuomba Mwenyezi Mungu, alafu mambo ya hospitali yakafuata baadaye?
Da, sikuwahi kufikiria hivyo mwanangu. Ila sio jambo baya. Basi tutafanya hivyo mwanangu. Lakini sasa dua inahitaji utulivu. Pale kwangu mimi si unajua Uswahilini. Hivyo huyo shehe hawezi kwenda kutufanyia nyumbani kwake.
Usijali mamangu. Sisi tuna nyumba mbili ambayo moja iko Masaki nilikuwa naishi mimi. Mimi nikarudi kwanza Uswahilini. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kufanya dua pale kwa sababu hakuna mambo mengi na hakuna mtu. Kwa hiyo tunaweza tukaifanya kwa utulivu sana hiyo dua.
Mwanangu, kwanza nikushukuru sana. Sina cha kukulipa. Ila Mungu anaona mema yako. Asante sana.
Usijali mama, mimi nafanya hivi ili na mimi siku nikija kupata matatizo nipate msaada kwa haraka.
Natamani Ashi angeniletea wewe uwe mkwe wangu kwa sababu una moyo mzuri sana we binti.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Niko poa.
Okay, mimi niko ndani basi.
Haya mama, wahi mteja, mimi acha niwe nyumbani. Si unajua Ashi nimemwacha mwenyewe na hali ile.
Hapana mama, wala sio mteja. Huyu ni mfanyakazi mwenzangu.
Haya, sawa basi kaendelee na kazi.
Hamna shida mama, utamsalimia Ashi.
Duli Kibodi, Kibodi.
Da. Da. Sasa bibi mkubwa ujue hizi dharau ujue. Bibi mkubwa kama mimi sio mwanao bora niambie hata kabisa kama wewe hapo mimi sio mwanangu, mimi nilikokota tu Muhimbili. Mimi nijue au sio? Haya leo hii anaona kabisa hali nilokuwa nayo. Ananiambia oh, chukua ndoo kachukue maji. Sasa mimi nawezaje kuchukua maji? Nawezaje kubeba maji mimi? Ah. Sema hizi bi mkubwa na hizi fezea hizi. Hapo pale madada kibao kwenye bomba kwenye mademu kibao wananiona kabisa ile babu tunachukua maji ala ghafla pupa nimeanguka na hali nilokuwa nayo hii. Ah. Mama bwana, mimi kama sio mwanao bora ungeniambia mapema tu, yani mimi ningejichinga zangu. Tena toka nilivyopata hali kama ya baba kila siku manyanyaso kibao. Jana tu mimi nipo zangu ndani mtu kanileta udongo kaletea tamaa kala. Umeona sasa? Nimetoka kule mdomo mchungu. Hapa nyata ndimu sijabeba. Sema fresh. Acha nijikaze tu. Na sisi uchungu uchungu mdomoni. Sema fresh.
La! Mazoea! Mazoea!
Be!
Mwa! Hebu njoo hapa.
Bibonge nini? Mtu umetoka ndani humo humo lakini bado tunaitana itana.
Vyombo hivi nataka uvioshe tena vitakate, na visipotakata utavirudia hata mara 50. Utake Asha, usitake mwana Asha. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio.
Mamkubwa, mbona sikujua na si watu waambii?
Sasa unatakiwa ubadilishane kazi na Hanifa. Wewe ufanye kazi utulishe, alafu Hanifa aje kuosha hivyo vyombo.
Na si watu je?
Shikamoo mkubwa.
Marahaba. Hivi wewe mazoea? Mara ya mwisho kufanya kazi yoyote mundani ni lini?
Bwana mimi nimechoka mamkubwa, osha mwenyewe.
Sasa nisikilize we msungu. Naingia ndani. Nikitoka nataka nikute vyombo vimeoshwa. Narudia tena. Nikitoka nataka nikute vyombo vimeoshwa. Sasa ole wako usivioshe hivyo vyombo. Ndipo utakaponijua mimi nani. Na tena leo kazi zote za humu ndani zinakuhusu wewe, kuanzia kupika, kuosha hivyo vyombo. Sijui kwenda gengeni, leo si watu wahusiki na kitu chochote. Zote hizo ni kazi zako. Nisisikie kumuingiza mtu yoyote. Utake Asha, usitake mwana Asha.
Si watu. Njoo nisaidie vyombo basi, kama mimi nioshe au usuuze.
Yaani kitu nitakachokusaidia kusuuza ni dhambi zako tu siku utakayoamua kutubu.
Nakupa dakika 10. Umalize kuosha hivyo vyombo, utupikie chai. Upo mama?
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini dada?
Namuulizia Sara, maana sijamuona muda mrefu. Nampigia simu yake haipatikani, nimeenda nyumbani kwake hayupo, nikaona nije hapa nimuulizie.
Sijui hata nikwambie nini.
Kwa nini?
Mara ya mwisho kuonana naye aliondoka hapa akiwa yuko sawa. Na tukampigia bosi akaja kufuata vitu vyake, lakini toka hapo sijajua nini kiliendelea.
Sawa, asante.
Sawa, karibu tena.
Perfect Mix. Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto haziishi sababu kutoa moyo kwa kamoto. Hivi haya mapenzi mi sijui yanaka kitu gani, kuna muda ni ushenzi, ila ndo yanaleta amani.
Mabinti, habari zenu?
Nzuri.
Nyinyi ni wenyeji hapa mtaani?
Eh, ndio.
Samani, mimi ni afisa wa jeshi la polisi. Wala msiogope, kawaida tu. Sasa kuna kitu kidogo natamani niwaulize hapa, si mnaweza mkanisaidia?
Sawa, hamna shida.
Vipi binti, kuna shida?
Hamna kitu.
Okay.
We Jumjum, wewe asema waniacha peke yangu tena hapa.
Sikia, yuko sawa hiyo?
Hata simuelewi, yani amekuwa wa ajabu kweli siku hizi.
Sasa sikia, hebu tuachane naye. Kuna kitu naomba unisaidie. Kuna mtu hapa namuulizia, lakini kwa bahati nzuri namba yake ninayo hapa. Sijui namba nikikuonyesha unaweza ukaifahamu.
Sawa.
Namba hii hapa. Hii hapa.
Ngoja basi nijaribu kumpigia pengine aifahamu.
Yeah.
Naijua hii namba.
Ah, unaijua eh?
Naijua hii namba.
Ah, vizuri. Vipi hii namba ni ya nani vile?
Ni ya Mazoea.
Ah, huyu Mazoea ni nani?
Ni rafiki yangu anakaa hapo juu.
Ah, maeneo huko juu eh? Ah, sasa unaweza ukanisaidia kidogo ukampigia hapa nimsikie uongee naye?
Sawa, yani hiyo. Hilo limeisha dogo kwangu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Hapatikani.
Ah, yaani unamaanisha haipatikani? Ah, una uhakika kabisa kwamba hiyo ndio namba yake?
Hii ndo namba ya Mazoea na tangu mimi nimjue hajawahi kubadilishaga namba. Yaani hata ukimuuliza mtu yoyote wa mtaa huu anakuelezea namba ya Mazoea ndio hii hapa.
Ah, basi nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Kwani kuna nini?
Hamna shida, hamna shida yote. Hamna shida, sawa?
Waswatu. Wewe. Kamekimbia. Oh, bado ananikumbuka yule.
Karibu sana sana.
Asante, nimekaribia.
Na pole sana na majukumu.
Ni wajibu wetu sisi kama jeshi la polisi kuhakikisha tunalinda raia pamoja na mali zake. Kwa hiyo unatakiwa unipe hongera na kazi.
Ni kweli. Ehe, vipi maendeleo?
Maendeleo sio mabaya. Maendeleo ni mazuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumeweza kufanya uchunguzi wetu wa kutosha, tumeweza kubaini jina la huyo binti. Haji ushirikiano wako karibu sana ili tuweze kufanikisha kumtia mbaroni.
Naam, nakusikiliza afande.
Ya, huyo binti anaitwa Mazoea. Baada ya kufanya uchunguzi wetu na kufuatilia wale watu wanaohusiana nao kwa ukaribu wasiopungua wanne, namba hizo zote na watu wote hao tumeweza kubaini huyo binti kwa jina anajulikana kwa jina la Mazoea. Je, unamfahamu huyo binti?
Ndiyo, ninamfahamu. Lakini huyu Mazoea ni mtoto ambaye tumemlea sisi wenyewe hapa mtaani. Yaani unataka kuniambia mjomba alikuwa anatembea na Mazoea? Hainiingia akilini kabisa.
Hivi wawajua vizuri hawa vijana wanajiita kizazi cha Gen Z? Hawa kutwa wako mitandaoni, wako tayari wamuulize ChatGPT namna ya kuweza kukuua, namna ya kuweza kufanya wewe uchanganyikiwe. Sasa usione ajabu huyu binti akawa amefanya hilo tukio. Sisi bila shaka tunaamini, na ndio maana serikali ikaanzisha kuanzia mpaka kitengo wanajiita remand home, kwamba hata hawa vijana wadogo wakileta utukutu wanawekwa kule kwa ajili ya kuwadhibiti.
Afande, huyo binti ni mdogo sana. Na isitoshe sisi wenyewe ndo tumemlea hapa mtaani. Hata ukimwona huwezi kumdhania kabisa.
Okay, tuyache hayo yote. Mimi nitahitaji zaidi ushirikiano wako. Naomba kesho ufike kituoni ili tuangalie namna gani wanatupa ushirikiano huu kijana tuweze kumtia kwenye mikono ya jeshi la polisi.
Sawa afande. Asante sana kwa jitihada zako. Nitakuja hiyo kesho.
Si ni wajibu wetu, na mpaka sasa hivi nipo kazini kwa tunafurahia kile tunachokifanya.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho.
Jamani, huyu mtoto mazoea. Nini kile?
Nilisahau mamkubwa.
Umejisahau eh?
Mkubwa simu yangu. Mamkubwa. Mamkubwa. Mamkubwa naomba simu yangu.
Mamkubwa, naomba simu yangu. Hii simu si ndio nakutia kiburi wewe? Sasa ngoja nikuonyeshe mwanadamu mkubwa wewe.
Mamkubwa.
Nakuonyesha leo. Sasa ndio utakavyoona ile sufuria na hii simu ipi cha umuhimu humu ndani. Wewe unajitia jeuri wewe. Sasa nisikize nikwambie. Tena ukitaka kuelewana na mimi, uende kwenye ile sufuria, uioshe, tena uisugue weusi sitaki kuuona. Uanze kupika upya ukitaka kuelewana na mimi. Na wewe si watu. Kanichongee fimbo barabara nianze kumkunyuga mshenzi huku nikijisikia raha. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio mwanadamu mkubwa. Yaani wewe utake Asha usitake mwana Asha, utaenda kuiosha ile sufuria. Wewe unajifanya customer care, simu mpaka chooni, simu zisikupite. Sasa ndio ishakupita. Kwenda. Utaosha uoshi? Si watu tufanyia haraka huko. Osha.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi.